Asifiwe Yesu, watu wa Mungu tena. Leo pia wakati huu nataka kuzungumzia jambo la uchungu sana. Jambo ambalo linaniuma sana. Na lafaa likuume, lafaa lituume sisi sote. Kwa sababu Mungu anatupenda sisi wanadamu kwa kiwango fulani. Mungu hututumia mtu wake, mtumishi wake, anampa nguvu, anampa uwezo, anampa mamlaka kwa ajili ya ukombozi wetu. Ila mtu yule anapokuja, sisi wa Kristo tunamkaribisha kwa haraka sana, na tena tunamkataa tena kwa haraka sana. Tunafurahia yale mambo mazuri ambayo anatutendea, yenye Mungu anatutendea kupitia kwake. Kisha tunamsahau kwa haraka. Kisha tunamzungumza, tunamsema kwa haraka. Tunamfisha moyo, tunapenda kuishi yale maisha yetu. Watu wa Mungu, itafika wakati tutabaki bure, tutabaki bila mkombozi, na Mungu hatatuma mkombozi hata mmoja. Kwa sababu anapotuma watumishi wake kwetu, tunapokea ujumbe kwa haraka, na tena tunaachilia ujumbe upotee tena kwa haraka. Tunaasi huyo mtu, tunampiga vita, tunamfanya huyo mtu ajione kama hafai, hastahili, hawezi, kwa sababu tumezoea kufanya jambo fulani na fulani. Tunarudia hali yetu ya kawaida, hali ambayo ni mzigo kwetu. Huyu mtumishi wa Mungu ama mchungaji wa Mungu ama mtu wa Mungu ametumwa ili kuja kuleta pumziko, kufanyika baraka kwetu. Tunampiga vita, tunamweka pressure, tunamzungumza kwa sana, hatutaki kupokea ule ujumbe kutoka kwa Mungu. Sasa Mungu atawafanyia nini watu wa Mungu? Mungu atatutendea nini watu wa Mungu? Hatupokee ujumbe kutoka kwa Mungu kupitia kwa mtu wake, kwa mtumishi wake. Ila akituombea ama akitutendea makuu, akifanyika baraka kwetu, tunapokea zile baraka. Ila tunamkataa yeye. Kama humtaki yeye, mbona upokee tena baraka kutoka kwake? I tell you, women and men of God, a time is coming when God will not send anybody. Mungu hatawatumia yeyote. Mtatamani kuwepo na mtu mmoja ambaye Mungu amemtuma kutoka kwake na hata kuwepo. Kumbuka Mfalme Daudi kwa wakati fulani alimkosea Mungu. Sijui alikuwa Daudi ama Solomon. Alafu akamuasi Mungu, akaanza kufanya vyake. Mtumishi ambaye alikuwa mtumishi wa Mungu, kuhani Samuel ama Samueli, alikuwa amefariki. Ilimbidi kwenda kwa waganga, kwenda kuamsha yule nabii, yule mchungaji wa Mungu, yule kuhani wa Mungu Samueli, kumuuliza, je, Mungu anataka vipi? Wakati huyo Samueli alikuwepo, aliona hakukuwa na haja ya kumtafuta, hakuwa na haja ya kumuuliza ni kipi Mungu anataka kwa ajili yangu. Therefore, watu wa Mungu, mnapotumia mtu wa Mungu, mchungaji wa Mungu ama nabii wa Mungu ama mtumishi wa Mungu yeyote, usifurahie kwa haraka na usitoweke kwa haraka. Fanya maamuzi kulingana ni vile umejaribu ile roho yake ukaiona. Kama ni roho kutoka kwa Mwenyezi Mungu, usiipime. Kama ni roho kutoka kwa Mwenyezi Mungu, amini. Tusije kuwa binadamu ambao tunafurahia kwa haraka, tunasahau kwa haraka, tunaafisha moyo wale watumishi wa Mungu, tunawafanya wanajiona wastahili, tunawazungumza kwa mabarasa, tunawaongea kwa vibaya, tunawafanya wanajihisi watu wasio na maana katika jamii. Watu wa Mungu, tunakosea. Itafika wakati tutahitaji hawa watumishi wa Mungu, lakini hawatakuwepo. Utatamani hata kuwepo na mmoja ambao utamwendea kusaidia, hakutakuwepo. Wale ambao umewazoea, itafika mwisho pia nao hawatakuwepo. Watu wa Mungu, tuache hii tabia na hulka ya kujaribu watu wa Mungu, ya kuwafisha moyo watu wa Mungu, ya kuwasema watu wa Mungu. Wanabaki wamejihurumia, wamebaki tumewajaribu imani zao, tumewapepeta kama Mpunga. Kama sisi ni shetani, tunawasema, tunawapima kwa kilo. Kama ni Mungu alimtuma, unampima kwa kilo ya nini? We jaribu hiyo roho uone kama ni ya Mungu. Ukishaona Mungu akisha kuonyesha ni ya Mungu, amini. Amini katika Mungu, usiamini katika huyo mchungaji. Bali usimfanye afe moyo, aone ni kama kazi anayotenda haina maana. Umfanye ajione kama chombo dhaifu. Kumbuka kuna wakati utamuhitaji. Ninawaambieni enyi wanadamu, enyi watu wa Mungu, kuna wakati mtahitaji huyo mtumishi wa Mungu na hata kuwepo. Nimewaambia for free, you will always yearn for that leader to come and help you. He will be normal.